Yes. Sasa tuko kwa studio hapa tunasema hivi. Huyu mama Alarm as fake mad anaita nini? Mathe Wangari goes missing. Huyu mama nilisikia story yake sana nikanyamaza. Almost one week, 2 weeks hivi imepita. Hii mama anasemekana Pangani alishikwa sio na madrugs na ameshikwa na 11 13 point something million, sijui 12 point something million. Polisi wanasema hivi, DCI inasema hivi. Wanapitana, wamepitana kwa hesabu ya pesa. Wengine wanasema 12 million, wengine wanasema 13.5 million. DCI inasema hivi, polisi inasema hivi. Sasa sijui mtu ya ukweli nani. Sasa wacha niwaambie kitu wa Kenya nyinyi ujuangi hapa. Huyu mama kwa hii scandal ameshikwa si yeye. Hii mama amewekwa tu covering pale kwa sababu mama wakiangalia maisha yake na pale anaishi na watoto wake na kazi wanafanya. Huwezi kuwa umeficha 12 million kwa nyumba yako na unaishi kwa kijiji. Watoto wako hawana kazi, wanaenda kufanyia mtu kazi hoteli ambao analipwa 200 kwa siku au analipwa 150, analipwa 150 kwa siku. Inawezekana? Hata kama wewe ni mjinga hukuenda shule, hata kama wewe ni kumbafu au kupelekwa shule, hata kama wewe ni mwendawazimu hauna akili, umeficha 13.5 million kwa nyumba au 12.5 million kwa nyumba, alafu watoto wako wanafanyia wengine kazi kwa hoteli. Kazi kwa hoteli wanafanya, sio wanafanya kwa hoteli kubwa, wanafanya kazi ya hoteli ya kijiji, vibanda ambao wanalipwa 150 kwa siku au 100 kwa siku au 200 kwa siku. Je, huyu mama usione tu hapa ni cover hapa, yani kwa kujifunika watu hapa. Wacha niwaeleze kitu. Kazi ya bunduki, ukisikia mtu ameiba na bunduki au mtu ameiba bunduki amepeleka mahali ingine, hiyo ni kazi inakuanga ya polisi. Polisi wanakodesha bunduki zao kwa waizi, wanaenda kuiba nao. Polisi wanauza mabunduki, hiyo ni kazi ya polisi. Ukisikia kazi mtu ameshikwa na bangi, kazi ya bangi kwangi ya polisi, kazi ya bangi inakuanga ya jeshi. Jeshi ndio nauzanga bangi. Hao ndio mtu na deal na mambo ya bangi. Hao security wa Kenya wamegawanyika. Ukisikia gari imeibiwa, gari imeibiwa, wale ambao wanadili na mambo ya gari kuibiwa ni DCI. DCI ndio inadili na mambo ya gari.